Welcome back to my YouTube channel. Watch, like, comment, subscribe and share.
Mke wangu. Vipi? Mbona nakuita unashtuka hivyo?
We mkeo, usiniite hivyo, niite jina langu tu. Ni hapa mimi sijazoea hivyo.
Ah. Unajua Sophie, ngoja nikwambie kitu kimoja. Mimi naona kabisa kwamba wewe bado mimi unaniogopa. Yaani haujanizoea vizuri. Kwa hiyo lengo la kukuita mimi mke, eh? Naona ni sawa tu. Na naweza nikakuita mke, nikakuita mpenzi, nikakuita mchumba, ili tuendelee kuzoeana taratibu taratibu. Umeelewa vizuri? Yaani wewe uendelee kunizoea mimi taratibu taratibu ili tuweze kufikia katika ile hatua ambayo inatakiwa. Kwa hiyo hata ikatokea mfano labda hata mimi umeniita mme wako, umeniita mpenzi wako, mchumba wako, ni sawa au kuna shida gani? Eh? Au bado unaonesha hali ya kuto kunikubali?
Hamna.
Sasa shida iko wapi?
Mimi nimekubali. Lakini sasa hivi naona ni haraka sana.
Ninachokifanya mimi hapa sio kitu kibaya kwako, ni kutengeneza mazoea, tuendelee kuzoeana vizuri zaidi.
Oh my God.
Hapo mimi najua wanaoitana hivyo mke na mume ambao tayari wameshafunga ndoa.
Alafu mimi kila siku nakwambia Sofia, eh? Wewe uoga wewe unaupata wapi? Na nilishakwambia kabisa siku zote kwamba watu wa Mungu ni watu wa kuwasogelea. Alafu naona kabisa nina kazi kubwa sana ya kukutengeneza akili yako ili tuendelee kuwa sambamba, tuendelee kuwa pamoja. Sio, umeelewa? Alafu kuna kitu kingine nataka nikwambie mara moja. Hebu njoo mara moja, sogea hapa.
Hapo.
Eh, sogea hapa. Umeona sasa? Mambo si ndio haya? Eh? Hutakiwi kuniogopa. Hebu njoo kitandani, sogea kitandani mara moja.
Kitandani tena?
Ah, kwani shida yako nini? Eh?
Huko mimi na wewe tutamkaribisha shetani huko.
Ah. Yaani kitu ambacho hukijui, Sofia. Yaani ukinikaribia mimi, shetani anakuwa mbali kwa sababu mimi nimezungukwa na utukufu wa Mungu. Umeelewa? Huwezi kulinganisha nguvu za shetani na nguvu za Mungu. Umeelewa? Hebu njoo bwana, acha woga.
Sasa mbona unavua shati?
Yaani kitu ambacho natakiwa sasa hivi Sofia, uelewe kwamba wewe hutakiwi mimi kuniogopa. Umeelewa vizuri? Wewe kuwa na amani kama jina langu mimi ninavyoitwa Amani. Sio, umeelewa vizuri? Hakuna chochote ambacho kinaweza kikatokea hapa. Sio, umeelewa? Mimi ninachofanya hapa kwamba yani tuendelee kuzoeana, nikupunguzie ule uoga ambao wewe upo nao mpaka sasa hivi. Kwa hiyo wewe kuwa na amani alafu jiamini pia. Na sikufichi Sophie, nakwambia ukweli. Yaani nakwambia ukweli kabisa kutoka moyoni. Huo uoga wako na uwasiwasi wako huo na kuonea huruma, utakufa vibaya wewe. Lakini usijali, tuko pamoja. Haya, we lala tu hapa, haina shida.
Eh. Sasa mbona unanifunika shuka?
Kwani Sofia, wewe unaogopa nini? Eh? Hebu niangalie, kwani mimi niko uchi hapa? Simo nimevaa vesti, nimevaa mkanda afu nimevaa na jinsi. Mimi nakufunika tu hapa tunalala basi. Maisha mengine yanaendelea. Hebu lala.
Shule inayofunza mema na mabaya dunia, wajuaji na wapumbavu wa Mungu dunia. Anguko lako ni kicheko kwa wengine, dunia, wasindikizaji, wapambanaji.
Mimi sitaki tena.
Hey, yeah.
Sophie, sasa unaenda wapi? Eh? Tumeshakaa kabisa hapa, tuko tumezungumza vizuri, tumeshaanza kuzoeana vizuri, unakimbia unaenda wapi sasa?